Ya, mambo vipi? Najua unaendelea vizuri mkulima huko uliko. Leo tumemtembelea Bwana Isaac. Mara ya mwisho ambao tulikuwa tumekutana kwenye shamba lake ilikuwa ni tarehe 11 Mei ndio tulipiga ile organic, na leo ni tarehe 25 Mei. So tumekuja tuone baada ya siku 14 maendeleo yake yako vipi. So tuko na Bwana Isaac. Bwana Isaac, na tumefurahi kukuona na hongera sana, naona unapambana katika shamba lako.
Karibu sana. Nashukuru, tuendelea mdogo mdogo.
Lakini leo sasa, leo uko kwenye suti bwana. Leo shambani vipi? Kazi zinazoendelea shambani ni zipi? Yeah.
Sana sana ilikuwa ni kuja kuangalia maendeleo na kung'oa majani sehemu ambapo yameota.
Okay, so na sisi tumesema tuje tukutembelee tuone vipi maendeleo yako vipi.
Karibu.
Lakini sasa habari njema, tumefika, maua yamejaa. Haifai tena kupiga organic kama tunavyoweza kuona maua yamesha
Ni kweli maua yakishaota hayatakiwi kupigwa tena organic.
maua yameshatoka. Hapo sasa hatuwezi kupiga tena organic. Yeah, ndugu mtazamaji, ni kwamba lengo la kuja ilikuwa kuona maendeleo. Nafikiri tumeshare na wewe katika video iliyopita ni kwa namna gani ambavyo shamba la Mr. Isaac lilikuwa limeoteshwa, lakini tukapiga organic mara ya kwanza wakati maharage yameshachelewa kidogo. Leo tukasema wacha tuje tuone nini ambacho kinaendelea, lakini tumefika tumekuta maharage yana maua. Maharage yana maua, maana yake maharage kama yana maua hayahitaji bugdha, hayahitaji kusumbuliwa, hayahitaji kusumbuliwa. Labda tungependa kujua Mr. Isaac, wewe unaweza kuona umeona tofauti gani licha ya kwamba tulipiga organic mara moja, tofauti gani ambayo umeweza kuiona?
Ndio. Nikiangalia siku ile ambayo tulipiga organic, ambayo toka siku tumepiga organic mvua haikunyesha, lakini nilivyokuja kuangalia nimeona kuna mabadiliko makubwa sana kwa ndani ya muda huu mchache, kama ndani ya wiki mbili maharage yameshatoa tayari maua, na kitu kingine nimeona yamekimbia kwa haraka sana tofauti na nilivyokuwa nikitarajia.
Okay. Yeah, kama unavyoweza kuona shamba linaonekana ndio hivyo, maharage jinsi ambavyo yanapendeza. Ina maana mvua haijanyesha toka tumepiga ile organic.
Ndio,
Ina maana wiki mbili nzima mvua haijanyesha.
haijanyesha.
So kitu gani ambacho kimekuonesha tofauti na labda isingenyesha kwa wakati ambao ulikuwa hujapiga organic?
Sijaona kuteteleka kwa mazao, nimeona uimara wa mazao.
Okay.
Kitu ambacho nilijua kwamba kwa sababu mvua haikuwa imenyesha basi labda ningekuta yameshaanza kukauka, lakini kitu hicho ambacho sijakiona.
Okay. Oh, okay. Sawa sawa. Yeah, lakini nakumbuka pia wakati tumekutana na share na wewe kuhusu organic ukasema sasa hii itafaa kweli, tumechelewa kuotesha na mvua zenyewe ndio hizo. Na kitu kingine ukasema hata kupalilia kwenyewe sijui kama hata nitapalilia. Maana kumbuka hata tukiwa tunapiga organic baadhi ya maeneo yalikuwa hayajapaliliwa. Na kuna wadau pia walituuliza, mbona shamba lenyewe mnapiga organic na halijapaliliwa? Hivi siri ilikuwa nini?
Ukweli ndio hapo kuna utofauti kati ya matumizi ya organic na usipotumia organic.
Yeah.
Kwa maana ya kwamba tumetumia organic na mazao yamekimbia kwa haraka sana, kiasi kwamba ilinipasa nije sasa nipalilie rasmi ili angalau nipate mazao ambayo ni bora, na hiyo kwa kweli ilinitia moyo.
Okay. Okay. Sawa sawa. Yeah, kwa ufupi ni kwamba kupiga organic kukamtia moyo Bwana Isaac kupalilia. Nafikiri unaweza kuona sasa hivi jinsi maharage yamependeza na yamepaliliwa kabisa. Unaweza kaangalia maharage yamependeza na yamepaliliwa. Lakini jambo la msingi ambalo nataka nizungumzie ni kwamba moja kati ya faida ambayo tulizungumzia organic, organic inafanya mmea ufate, yani mizizi ishuke chini zaidi. Udongo utalainika. Ukilainika manake mizizi itashuka chini kwenda kwenye tabaka ambalo lina virutubisho, lakini pia tabaka ambalo lina unyevunyevu. Kwa mantiki hiyo sasa, hata ukiangalia kama hapa, huu udongo ni mkavu kabisa. Udongo ni mkavu, manake mvua haijanyesha takriban wiki mbili toka tumepiga organic. Lakini mmea una nguvu. Nafikiri unaweza kuona jinsi mmea una nguvu kabisa. Unaweza kuona jinsi mmea ina nguvu kubwa kabisa. Kwa nini ina nguvu? Ni kwa sababu hapa juu panaonekana ni pakavu, lakini huko chini mmea umefuata sehemu yenye unyevunyevu. Kwa hiyo Kwa zile nyakati ambazo changamoto ya mvua, bado organic inaweza kuwa mkombozi na ikatusaidia tuweze kupata matokeo makubwa. Mr. Isaac, labda kabla hatujamaliza, kuna kitu ambacho nataka tuweze kushare. Kwa kawaida tuseme huwa mnaotesha muda gani, na nyinyi mlitegemea kwamba sio mbaya muda wote mngeotesha, na muda gani mliotesha?
Kutokana na ushauri wa wenyeji wa huku, walituambia kwamba inapofika tarehe 25 mwezi wa 3 ndio muda maalum wa kupanda maharage, lakini sisi hatukupanda muda huo.
Okay.
Kwa hiyo tukaja tukapanda tarehe 18 ya mwezi wa 4 badala ya tarehe 25.
Okay, so kwa utaratibu ni kwamba kulingana na mazingira ya huku, maana wakati mwingine pia tunatumia wenyeji wanasema nini kwa sababu wamekaa muda mrefu. Wao wanasema ikifika tarehe 25 mwezi wa 3 usioteshe chochote kuhusu maharage.
Ndio.
Si ndicho ambacho walisema?
Sawa sawa.
Lakini ikawaje ukasema acha nioteshe tarehe 18 mwezi wa 4?
Kutokana na kwamba kulikuwa kuna mvua hizi za El Nino, tukaotesha. Na jambo la pili lilofuata ni ile kutumia mbolea ya organic.
Yeah.
Hiyo ndio imenihamasisha kuona tofauti iliyopo, maana vinginevyo naamini bila kutumia ile mbolea huku shambani singepata kitu chochote.
Okay.
Kwa hiyo baada ya kutumia ile mbolea ya organic ndio matokeo ndio tunayoyaona sasa hivi, ambayo imenitia moyo kwa namna moja au nyingine kwamba kumbe kipindi kijacho naweza nikafanya vizuri zaidi ya hiki nilichokifanya kwa sasa.
Okay, sawa. Kwamba kama tungeweza kuotesha tarehe 25 mwezi wa 3 kwa ushauri ambao wenyeji wanasema, tungeweza kupata matokeo makubwa zaidi.
Ndio. Ndio. Sawa kabisa.
Yeah.
Sawa kabisa.
Lakini licha ya hivyo bado tumeotesha tarehe 18 mwezi wa 4 na leo tunavyozungumzia ni tarehe 25 mwezi wa 5.
18 mwezi wa 4. Sawa kabisa.
Na organic tulipiga tarehe 11 mwezi wa 5 ile mara ya kwanza.
Ndio.
Lakini tulitegemea sisi, hata sisi wenyewe kwa tulitegemea tukifika labda leo tungeweza kupiga organic mara ya pili.
Ndio.
Lakini cha ajabu tumekuja kuona maua yameota.
Sawa kabisa.
Yeah. Sasa hiyo ndio tofauti, ukitumia organic maana yake maharage yataenda speed, na licha ya changamoto ya mvua lakini bado yanaweza kustahimili na yakaendelea. Kwa wale watu ambao kwenye maeneo makame wanafanya kilimo cha umwagiliaji au kilimo ambacho unakuta mvua inasumbua, ukitumia organic unaweza kupata matokeo. Sababu ni nini? Nimeeleza hapo nyuma kwamba organic inasaidia mmea uweze kufuata tabaka la chini lenye virutubisho lakini pia lenye unyevunyevu. Kwa hiyo ndugu yangu, kazi ni kwako kuchukua hatua mara moja, changamkia ofa ambayo tumekupatia na wewe uweze kufanikisha kilimo chako. Kwa kufanya hivyo, tunaamini utafanya vizuri na mwisho wa siku utapata matokeo. Wacha tuangalie, tupite tuone maharage yalivyoshona. Mr. Isaac, maua naona yamekubali kweli kweli.
Sana.
Yeah, maua yamekubali. Na hapa tumepiga organic mara moja. Ina maana hatujapiga mara mbili au hatujapiga mara tatu. Kwa utaratibu ni kwamba tungepiga mara tatu ndio ingekuwa utaratibu mzuri. Lakini kwa sababu tulikutana na Mr. Isaac wakati yale ameshaotesha na lengo lilikuwa tu kumuonesha kwamba ni kitu ambacho kinaweza kumsaidia. Lakini kwa utaratibu ambao tulieleza katika video ya kwanza ni kwamba kisha umepiga mara tatu, fuata yale maelekezo. Kusema la ukweli, kama utazingatia maelekezo tuliyokupa, matokeo ni makubwa na tunaweza tukafanya kitu kikubwa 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 mno. So Mr. Isaac, labda ushauri wako ni nini sasa kwa wakulima ambao wanafanya kilimo cha maharage?
Ushauri wangu mimi, jambo la kwanza kabisa ni kusikiliza ushauri wa wataalamu. Alafu jambo la pili sio kusikiliza na kuacha tu, hapana. Unatakiwa uingize kwenye matendo. Baada ya hapo ndio uangalie matokeo yake yanakuwaje. Kama ambavyo sisi tumefanya hapa, imenitia moyo kwa maana ya kwamba msimu ujao na uhakika nitafanya vizuri zaidi ya nilivyofanya safari hii.
So Mr. Isaac, mimi nakushukuru kwa kutukaribisha tena. Tumekuja shambani kwako kuweza kuona maendeleo.
Karibu sana.
Ya, tunashukuru sana. Tunaamini kwamba wakati mwingine utafanya vizuri na Mungu akusaidie wakati ujao tuanze hatua ya kwanza, ya pili na kuendelea.
Kweli. Nashukuru. Ni kweli ni matumaini yangu next time. Kwanza, jambo la kwanza ni kuandaa shamba.
Sawa kabisa.
Alafu jambo la pili ni kuchagua aina ya mbegu ambayo inafaa.
Yeah.
Jambo la tatu ule upandaji, upandaji wa kiutaalamu.
Sawa sawa.
Alafu jambo la nne kutumia mbolea organic.
Yeah.
Ni matumaini yangu tukienda kwa mfumo wa namna hii tutapata mazao ambayo ni bora na yenye manufaa katika maisha yetu.
Sawa sawa. So Mr. Isaac, sisi tunaamini bwana, tukaribishe tena siku nyingine.
Kwa kweli nawashukuru, msichoke, kwa sababu kwa namna moja ama nyingine mnatutia moyo kujifunza yale ambayo hatuyajui, na kwa namna hiyo inatusaidia kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine, kuna kuwepo na improvement.
Yeah. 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 Sawa sawa. Okay.
Kwa hiyo nawakaribisha, wala msichoke, wala msikate tamaa, endeleeni tu kutusaidia ili tufikie lengo linalotakiwa.
Sawa sawa. Yeah. Yeah. Okay, so wewe ambaye unatufuatilia, kazi yako ni moja tu, kuhakikisha wewe unachukua hatua. Moja kati ya changamoto kubwa sana iliyopo kwenye ujasiriamali wowote ni kuwa na mambo mengi sana lakini hauchukui hatua. Umeona tulivyoanza kupiga organic, tumepiga tu mara moja na tulikwambia kabisa kwamba hatujaenda katika utaratibu unaotakiwa. Lakini kwa sababu mtu yote anaweza kukutana na organic wakati wowote, tukasema isiwe shida, wacha tutumie hili shamba la Mr. Isaac kama sehemu ya wewe pia kukutia moyo kwamba unaweza. Na tunaamini kwamba tutapata matokeo. Yanaweza kuwa sio makubwa sana kama vile ambavyo tungetamani yapatikane, lakini tutapata matokeo zaidi kama ambavyo tunaona shamba limebadilika mapema, na hii imemtia moyo pia Mr. Isaac kupalilia, angalau sasa amehamasika na akapalilia. Tofauti na hapo, manake alikuwa ameshatelekeza shamba. Mkulima, wewe uko wapi? Uko Mwanza, uko Mbeya, uko sijui Iringa, sijui uko mkoa gani? Lakini uzuri ni kwamba tumekuandalia program ambayo itakupa mwongozo wa hatua kwa hatua ambao utakusaidia wewe upate mavuno zaidi ya shamba lako ambalo umelianzisha. Iwe ni mahindi, iwe ni maharage, iwe ni nyanya, iwe ni mpunga, inategemea. Lakini organic ni bidhaa ambayo inatumika kwenye mazao tofauti tofauti na unaweza ukapata matokeo mazuri mazuri mno. Kazi kwako, changamkia ofa ambayo tumekupa na wewe uweze kupata matokeo. All the best. Naitwa Ahazi Ngessy, tukutane wakati mwingine. Mambo vipi Profitable Farming? Okay, mkulima uliye serious, nafikiri hauhitaji mambo mengi sana, kwa sababu hali inajionyesha kabisa. Chekishia maharage jinsi ambavyo yanapendeza. Angalia jinsi maharage ambavyo yanapendeza. Unaweza kuona jinsi ambavyo, yani hatuhitaji kukushawishi. Hatuhitaji kukushawishi kwa sababu tumekuambia kabisa kwamba hili shamba lilikosewa, na lilikosewa kwa mambo kadhaa ambayo nataka nikukumbushe. Jambo la kwanza, shamba lilichelewa kuoteshwa kwa utaratibu wa mvua za masika kwa maeneo haya ambayo shamba lipo, maeneo ya Arusha. Kwa utaratibu wa kawaida ni kwamba mpaka tarehe 25 mwezi wa 3 ndio mwisho wa kuotesha maharage. Lakini hili limeoteshwa tarehe 18 April mwezi wa 4. Maanake sisi tumekuja kupiga organic tarehe 11 mwezi wa 5. Na kwa nini tumepiga organic tarehe 11 mwezi wa 5? Kwa sababu ndio muda ambao tumefahamiana na Bwana Isaac. Tukashare naye tukamwambia, bwana, kama unafanya kilimo cha maharage kuna organic, tutaanzia pale ambapo utaona inafaa. Kwa hiyo tukapiga tarehe 11 mwezi wa 5, yani mwezi Mei. Na leo ambapo tunazungumza tumekuja siku ya 14 toka tarehe 11 mwezi Mei, maana yake ni tarehe 25. Na lengo la kuja ilikuwa tuje tuone, okay, kwa sababu maharage hayakuwa na hali nzuri siku za nyuma, kwa hiyo tukasema acha tuje tuone na tuone kama tunaweza tukapiga organic mara ya pili. Lakini maajabu tuliyoyakuta ni msitu. Check msitu. Umeona msitu? Na upekee mwingine tukakuta maharage yana maua. Na hii ni kitu Mr. Isaac mwenyewe ameshangaa sana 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 sana. Nafikiri kama unakumbuka tulikuwa tunapiga organic mara ile tarehe 11 Mei, kwa asilimia kubwa shamba lilikuwa halijapaliliwa. Na sababu ya kutokupalilia Mr. Isaac kwa sababu alikuwa amechelewa kuotesha shamba lake, ameotesha tarehe 18 mwezi April, akaona hapa sitapata chochote. Na huwezi kuamini, toka tumepiga organic tarehe 11 Mei mpaka leo tarehe 25 mvua haijawahi kunyesha. Na kwa sababu mvua haijawahi kunyesha, manake wengi hata majirani na nani wana sasa hapa kuna chochote kitapatikana kweli? Lakini kilichomtia moyo Mr. Isaac na shamba lake akapalilia, kama unavyoweza kuona asilimia kubwa limepaliliwa. Asilimia kubwa limepaliliwa. Ni kwamba baada ya kuona mbona maharage yanakimbia, mbona maharage yanakimbia, kwa hiyo ikamtia moyo kupalilia na kupalilia na kupalilia. Sasa jambo la tatu ambalo limekosea kwenye hili shamba, halijaoteshwa katika mpangilio. Kwa jambo la kwanza nimesema amechelewa kuotesha. Jambo la pili, halijaoteshwa katika mpangilio. Manake kama ambavyo alituambia siku za nyuma kwamba utaratibu wao wanarusha maharage, then baada ya hapo trekta linapita, likipita maharage ndio linafukia. Kwa kuna mahali yanaota mengi, kuna mahali yanaota machache, kuna mahali hayaoti kabisa. Hilo ni kosa la pili.
Lakini licha ya hayo makosa, kuchelewa kuotesha, lakini pia kuto kuotesha kwa utaratibu mzuri, sisi tukasema haina shida, wacha tupige organic ilete ijieleze yenyewe. Matokeo yake ndio haya. Kama mnavyoweza kuona maharage yanavyopendeza, imemtia moyo kupalilia na maharage yametoa maua. Tumepiga tu organic mara moja na hatujataka kurudia tena kwa sababu tunapopiga organic tunatumia pampu. Pampu inatoa kwa pressure. Kwa hiyo inapotoa kwa pressure, maana yake uwezekano wa kupukutisha maua ni mkubwa, na mwisho wa siku tukaweza kuharibu baada ya kutengeneza. Kwa hiyo ndio hivyo. So kwa shamba la Mr. Isaac tumefanikiwa kupiga tu organic mara moja, lakini muujiza ndio huo. Ila kwa utaratibu ambao unatakiwa sasa, unatakiwa upige organic angalau kabla maua hayajatoka ni mara tatu. Maua tu na mara tatu hiyo, lakini pia kabla ya kuotesha maharage yako uweze kulowekea. Unachukua organic yako unachanganya kwenye maharage, milizi moja kwa lita moja ya maji, inategemea na kiasi cha maharage utakachoweka, kama ni kilo 10, lita 10, milizi 10. Lakini baada ya hapo utachofanya, maana siku ya pili yake yale maharage yatakuwa yamevimba. Kuvimba kule kwa maharage maana inafanya yale maharage yawahi kuota. Yakiwahi kuota maana ndio unaanza kukimbizana nayo. Yakishaota, yakifikisha majani, yani ule leo otea likishaanguka tu unaanza kupulizia mara ya kwanza. Kisha baada hapo utakuwa unapiga siku 7 mpaka 10, kwa sababu maharage yanawahi sana kutoa maua. Siku 7 mpaka 10 hapo unaangalia. Kama ni mvua inanyesha, piga siku 10. Kama ni mvua hakuna, kuna ukame, piga siku 7 ili kutunza unyevunyevu ukae muda mrefu. Hakikisha unapambana hivyo angalau kabla maharage hajatoa maua uwe umepiga mara tatu. Nataka nikwambie uhakika kupata mavuno mara tatu zaidi ni mkubwa kuliko vile ambavyo unaweza kuamini. So kwa ufupi ndio hivyo, nafikiri unaweza kuona maharage jinsi yanavyopendeza, unaweza kuona jinsi yanavyopendeza. Sisi tunatiwa moyo sana kuona mkulima amehamasika kuendelea kutunza shamba lake baada ya kuona amepata matokeo ndani ya muda mfupi tu. Tunategemea Mungu atamsaidia na atapata mavuno hapa. Tukijaliwa kama wakati huo tutakuwa wazima na Mungu atatupa nafasi, tutakuja kuona kipindi cha mavuno maendeleo yake yakoje. Lakini nikuhamasishe, nikutie moyo na wewe hapo ulipochukua hatua mara moja. Usisubirie vya kuambiwa. Chukua hatua mara moja. Umepata nafasi ya kuangalia video ya sehemu ya kwanza. Umepata nafasi ya kuangalia video zetu zingine za kwenye mahindi na umefikia hii kwenye video ya maharage. Au kama ndio umeangalia tu hii, nataka nikwambie kwamba kilimo chako kinawezekana. Iwe unafanya kilimo cha mpunga, kilimo cha mahindi, kilimo cha maharage, ni nyanya katika mashamba makubwa na nini, zingatia tu maelekezo. Na uzuri sisi hatukupi tu organic peke yake, tunakusaidia pia, tunakupa mwongozo utakao kusaidia kujua mbegu gani bora inafaa, uoteshe kwa kiasi gani, labda shamba lako linatakiwa lizingatie vigezo gani. Kwa hiyo tunaamini tukiunganisha elimu na tukatumia na hii organic, lazima utapata matokeo mara tatu zaidi ikilinganishwa na matokeo uliokuwa unapata mwanzoni. Lakini pia utakuwa kwenye community, kwenye jumuiya ya wakulima wenzako ambao na wao wanatumia organic, lakini inaweza kawa wanatumia organic kwenye mazao tofauti, kama ni kwenye mahindi, kwenye maharage, kwenye mpunga, kwenye alizeti, kwenye nyanya. Hii itakusaidia uweze kuona okay, wow, unajifunza kwa wenzako waliotangulia, lakini pia na wewe unafanya vizuri zaidi. So kazi kwako, changamkia ofa ambayo tumekupatia kabla muda haujaisha. Naitwa Ahazi Ngessy, nitafurahi sana wewe ukiwa sehemu ya organic.